Habari ya kwako ndugu mtazamaji wa DW24 Swahili, karibu kwenye mjumuiko wa taarifa zetu mbalimbali ambazo zimekuwa na utaratibu wa kukusanyia na kukusogezea kwetu hapa leo. La moja kati ya taarifa ambayo tutapata nafasi ya kusikiliza ni takribani wahamiaji 5,000 wanashikiliwa katika vituo rasmi vya vizuizi nchini Libya. Serikali ya Zambia yaonya haitavumilia uhamasishaji wa haki za watu wa mapenzi ya jinsia moja. Somalia yapitisha sheria muhimu ya kupambana na kutokomeza hali ya ugaidi. Lakini taarifa ya mwisho inasema Uholanzi kuweka masharti mapya katika upelekaji wa teknolojia China kutokana na sababu za kiusalama. Naam, karibu kwenye mjumuiko wa taarifa yetu ya kwanza inasema takriban wahamiaji 5,000 wanashikiliwa katika vituo rasmi vya vizuizi nchini Libya na wanawakilisha kiwango kidogo tu cha hali halisi. Mkuu wa shirika la kimataifa la umoja IOM alitoa taarifa hiyo. Inasalia kuwa jambo lisilokubalika katika kidogo suala la ukiukwaji wa haki za wahamiaji nchini humo. Daima tumekuwa na tukiweka wazi kwamba kuwekwa kizuizini sio suluhisho, mkurugenzi mkuu wa IOM Antonio Vitorino alisema wakati wa mkutano na waandishi wa habari ulioandaliwa na Umoja wa Mataifa mjini Geneva. Chini ya Umoja ya Mataifa, IOM inashirikiana na shirika la wakimbizi la UNHCR kutoa msaada wa kuokoa maisha kwa wahamiaji katika vituo rasmi vya vizuizi. Lakini tunaogopa kwamba kuna vituo visivyo rasmi vya kuwaweka watu kizuizini ambavyo hakuna wakala wowote mwenye aina yote ya taarifa na ufahamu, Vitorino alitoa taarifa hiyo. Libya imekuwa njia inayopendelewa zaidi na maelfu ya wahamiaji kutoka Afrika kusini mwa jangwa la Sahara, Mashariki ya Kati na Asia Kusini wanaotaka kufika Ulaya baada ya kuanguka kwa utawala Muammar Gaddafi mwaka 2011. Wakati wahamiaji wanaohatarisha maisha yao katika bahari ya Mediterania wanazuiliwa na mamlaka, wengine wanarudishwa kwenye pwani ya Libya na kuwekwa katika vituo vya kivizuizi, wanashutumiwa kwa mara kwa mara na Umoja wa Mataifa kwa hali zao duni. Na serikali ya Zambia imeonya kuwa haitavumilia uhamasishaji wa haki za watu wa mapenzi ya jinsia moja, ikisema kuwa ni kinyume na maadili ya Kikristo nchini humo. Onyo hilo imetolewa siku moja baada ya polisi kuwakamata wanaharakati wanne kutoka kundi la wanaharakati wa kike wa madai ya kutoa taarifa za uongo kuhusu maandamano yaliyopangwa. Kundi hilo lilifanya maandamano yaliyoidhinishwa dhidi ya unyanyasaji wa kijinsia kabla ya siku ya kimataifa ya wanawake, lakini maafisa walisema ilikuwa ni mbinu ya kuhamasisha ushoga. Waziri wa mambo ya ndani na usalama wa taifa Jackie Mwibu alisema kwamba serikali yake haihamasishi haki za mapenzi ya jinsia moja, na msimamo wake unaelezea tangu serikali ilipoipinga mamlakani karibu miaka miwili iliyopita. Alilaani maandamano yaliyoandaliwa na taasisi ya Sister Sister ikisema ni kinyume na maadili na sheria za Zambia. Naye naibu msemaji wa polisi wa Zambia Danny Mwale alisema kwamba waandamanaji hawakufuata kanuni za vibali ambavyo viliruhusiwa tu kupinga haki za kingono na jinsia na kutohamasisha haki za mapenzi ya jinsia moja. Taasisi ya Sister Sister ilikataa kutoa maoni yake, lakini ilitoa taarifa kwenye mtandao wake wa Twitter ikisema inashangazwa kwamba maandamano hayo ambayo nasema ililenga kuangazia unyanyasaji wa kingono dhidi ya wanawake yamegeuzwa kuwa mawimbi ya kutisha ya chuki katika mijadala hadhara, haswa mitandaoni. Kundi hilo lilisema washukiwa hao wanne waliachiliwa kwa dhamana ya polisi Jumatano hii, karibuni watafikishwa mahakamani. Washukiwa watatu wameshtakiwa kwa kutoa taarifa za uongo kwa maafisa wa umma, ikiwa ni watapatikana na hatia wanaweza kufungwa jela miaka 7. Mwanzilishi mwenza wa kundi hilo Mwama Monde ameshtakiwa kwa mkusanyiko usio halali na iwapo atapatikana na hatia anaweza kukabiliwa jela na kifungo cha ziada cha miezi 6. Taarifa hiyo iliongezeka kusema kuwa ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na wasichana umekuwa na kawaida na kusababisha watu wengi kutouzingatia. Ripoti za hivi karibuni za polisi zinaonyesha kuwa zaidi ya kesi 20,000 za ukatili wa kijinsia ziliripotiwa katika robo ya mwisho wa mwaka 2022 pekee, nyingi zikiwahusisha wanawake na wasichana. Na taarifa kutoka Baraza Kuu la Ubunge nchini Somalia imeidhinisha sheria muhimu dhidi ya ugaidi ambayo inalenga kuweka muundo wa kisheria ambao utasaidia idara ya usalama za serikali kupambana vyema na kutokomeza ugaidi nchini humo. Wabunge wameidhinisha mswada huo wa kura 133 dhidi ya watu watatu kati ya watu saba wakijiweka kando katika upigaji kura, baada ya wiki kadhaa za majadiliano katika kile ambacho mkurugenzi wa upelelezi wa Somalia Mohamed Saladi ameita ni sheria muhimu ili kuifanya nchi hiyo ya Pembe ya Afrika kuwa mahala salama. Hata hivyo, wakosoaji wa sheria hiyo wanasema kwamba ni pana mno katika ufafanuzi wa nani ni gaidi, na hivyo huonya kwamba huenda ikatumiwa vibaya na idara ya usalama za serikali. Mohamed Ibrahimu Moamu, ambaye alikuwa ni mwanahabari wa sasa ni mbunge aliyenusurika mashambulizi ya kigaidi ya Al-Shababu mara 5, amesema kwamba sheria hiyo haitakiwi kutumiwa na idara ya serikali kukamata watu kirahisi bila idhini ya mahakama. Na taarifa ya mwisho ambayo nafunga kurasa leo kupitia DW24 Swahili inasema serikali ya Uholanzi imesema kwamba imepanga kuweka masharti mapya kwa upelekaji wa teknolojia za kompyuta nchini China ili kulinda usalama wake wa taifa. Uholanzi inaonekana kujiunga na Marekani ambayo ilitangaza hatua sawa na hiyo hapo awali. Oktoba mwaka jana, Marekani iliweka kanuni mpya kwenye upelekaji wa vifaa vya kutengeneza chip za kompyuta nchini China, lakini kwa hilo kufaulu inahitaji ushirikiano wa kimataifa kama Uholanzi na Japani ambayo pia hutengeneza vifaa hivyo. Mataifa ambayo washirika yamekuwa kwenye mazungumzo kuhusu swala hilo ni kwa miezi kadhaa. Waziri wa biashara wa Uholanzi Lies ametangaza uamuzi huo kupitia barua kwa wabunge akisema kwamba hatua hiyo itaanza kutekelezwa kabla ya msimu wa joto kuanza. Barua yake haikutaja China moja kwa moja ambayo ni mshirika mkubwa wa kibiashara na Uholanzi, wala kampuni ya ASML Holding NV ambayo ni kubwa zaidi ya teknolojia barani Ulaya na mashirika wa karibu wa mataifa yanayotengeneza vifaa vya semiconductor. Na huo ndio mwisho wa taarifa ambayo nimekuandalia kutoka kwetu hapa DW24 Swahili. Kwa taarifa zaidi tembelea tovuti yetu ya www.dw24news.com, lakini usisahau pia kutembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter kama DW24 Swahili.